Mtarajiwa Esma Platnumz, mambo, umependeza kama bibi harusi yani.
Yes. Poa. Asante.
Kama shilingi ngapi hivi nimecost?
Hey, jamani hizi ni hela nyingi sana. Naomba tu muache, naona taibu hata kuongea.
No, umependeza sana. Watu wengi wamependeza, labda kwa mtazamo wako ukijitoa wewe, nani pengine ametisha zaidi hapa ndani?
Leo watu wengi wamependeza kusema kweli. Wameenda na dress code. Wamependeza sana.
Labda tulitegemea pengine baby shower hii ya Tanasha labda itafanyika Kenya. Ni nini kilichopelekea labda mkaamua ifanyike Tanzania?
Jamani, baba mtoto yuko Tanzania, kwa nini ifanyike Kenya?
Labda tu choice ya
No, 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 jamani, muacheni jamani. Sisi ndo sisi wakina mawifi na maanti wote wako hapa. Wanani wote wako hapa, wakwe wote wako hapa. Why afanyie nani?
Kitu gani cha tofauti Tanasha tofauti na wanawake wengine waliopita kwa Diamond?
Nahisi labda watu hawaelewi. Unapokuwa upo kama star unatakiwa uwe mbunifu. Na huu ni ubunifu kwa sababu watu wameshazoea Nasibu akiwa na mwanamke na mimba labda watakuja kwenye maulid. Lakini hatujawahi kufanya baby shower kusema kweli. Lakini hii ni mara yetu ya kwanza, na hisi ni ili tusiwachoshe watu kila siku waone, kila siku waone, labda mpaka 40. Kwa hiyo wawe na flavor tofauti tofauti, nao tumeleta baby shower.
Okay, leo sijakuona ukiwa umeongozana na yule ambaye ulikuja naye kwenye birthday ya Mama Dangote. Yuko wapi?
Sasa wewe unataka kunigombanisha na mtu wa pembeni.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Nani huyo?
Yule mkaka yule.
Juma Lokole yuko pale.
Hapana, sio Juma Lokole, sio Juma Lokole. Yule mwingine ulikuja naye kwenye birthday Mlimani City.
Hamna mtu ninakuja naye kwenye birthday kusema.
Basi kuna msanii Baby J kutoka Zanzibar alikuwa anaongea.
Sitaki kuzungumzia hivyo vitu kwa sababu naona havina faida kwangu na wala sioni kama naweza nikazungumzia.
Lakini una ukaribu sana na Baby J.
Sitaki kuzungumzia hivyo vitu pia.
Akiwa mshikaji wako, lakini hao alikuwaje?
Sitaki kuzungumzia pia kwa sababu sioni kama vina umuhimu.
Unataka kuzungumzia kia.
Niongelee mimi na familia yangu, niongelee biashara yangu, niongelee na watu ambao wananizunguka.
Haya, watu ambao wanakuzunguka. Jana rasmi tuliweza kusikia kwamba Harmonize sijui ametoka WCB. Labda unaiongeleaje wewe ukiwa moja kati ya chimbuko au mizizi kabisa ya WCB?
Da. Yaani nashindwa hata kuelewa kwa sababu Harmonize ni mshikaji wangu wa karibu, tunaongea vitu vingi, so pia sitaki hata kuzungumzia pia. Sitaki kusema kweli.
Ungetamani umwambie nini au nini utamwambia labda baada ya hii?
Harmonize nimeshaongea naye muda mrefu na nikisikia kuna vitu huwaga namuita, naweza nikaongea naye nikamshauri kuna hivi na hivi, kuna hivi na hivi. Kwa hiyo pia sitaki kuzungumzia kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye ni rafiki yangu wa karibu sana.
Rafiki yako karibu sana. Labda ungetegemea mtoto wa Tanasha kitu gani ambacho awe nacho tofauti labda na watoto wa Nasibu wote?
Nani? Tanasha sijui hata nisemeje. Sijui, siwezi kumzungumzia mtoto ambaye alikuwa tumboni. Siwezi kumzungumzia
Unakuaga sometimes una comment kali Instagram. Hivi kwa nini? Ni kitu gani kinakupa msukumo ule wa kufanya vile?
kwa sababu nakuaga na wanasemaga damu kali kuliko maji.
Uliwahi mtu kucomment kwenye akaunti yako labda au comment ikakukosesha raha siku nzima?
Sijawahi kusema kweli katika maisha yangu, labda zamani kipindi ambacho nimeingia Instagram, lakini sasa hivi hamna kitu hamna kipya, vyote vya zamani. Sijawahi mtu akaniattack alafu nika mind, kwa sababu vyote tayari mimi ni mtu ambaye wa kuatakiwa na kila mtu, yani niwe nafanya jema, niwe nafanya baya, so na accept yote ambayo yananifikia kutoka kwangu. So yani sina uoga, yani sina uoga kabisa.
Cha mwisho, labda na sisi tutegemee lini kuja kusherehekea baby shower yako?
Mungu aki nani, eti lini? Lini? Eti lini? Inshallah.
Inshallah, inshallah lini labda tutegemee?
Inshallah.
Inshallah lini mwaka au bado miezi mingapi? Au bado?
Bado miezi mingapi? Bado babu, inshallah.
Ah, sasa kwa simu yako.
Inshallah.
Poa, thanks. Alikuwa ni Esma shangazi yake na mtoto mpya mtarajiwa yupo kwenye baby shower, katuelezea kama unavyomuona. Naye anatuambia inshallah tutakuja kusherehekea baby shower nyingine.